Katika kipindi ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeona umuhimu wa kuzingatia lishe ni katika kipindi hiki. Hili swala la lishe, ndugu zangu, ni swala muhimu sana na Mheshimiwa Rais Mama Samia analisisitiza sana. Chakula shuleni, watoto kupata matone ya vitamini A, kupata chanjo zinazotakiwa ili kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa na watoto wanaokuwa vizuri. Katika takwimu zetu inaonekana kwa mkakati uliopita watoto 836 hawakufikiwa. Watoto 836 ni wengi sana. Mimi niwaombe, ukitoka hapa kama jirani hajaleta mtoto, mwambie peleka mtoto akapate matone. Ni kwa ajili ya usalama na afya ya watoto wetu. Na nitoe wito kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, wenye viti wa mitaa, wahakikishe kila mwenyekiti wa mtaa kwenye mtaa wake kila mtoto amefika kwenye kituo chake cha afya au zahanati kupata huduma hii muhimu ya afya na lishe, ili tuwe na watoto wenye afya njema.
Mimi ninachowaomba wananchi, naomba mtakapokuwa huko kwenye mitaa, waambieni na wakina mama wengine na wananchi wengine na wazazi kwa ujumla, walete watoto katika vituo vyetu vya afya na katika zahanati zetu ili waweze kupata chanjo ya vitamin A. Kama alivyoeleza mganga mkuu, ni muhimu sana kwenye chanjo hii. Hii inatoa udumavu na nini na matatizo mengine na minyoo.
Kampeni ya utoaji wa vitamini A na dawa za kutibu minyoo ya tumbo itatolewa kwa watoto wote wenye miezi 6 hadi miezi 59 katika vituo 22 vya kutolea huduma ya afya vilivyopo Halmashauri ya Mji wa Bunda. Halmashauri ya Mji wa Bunda ilifanya kampeni ya utoaji wa matone ya vitamini A mwezi Disemba 2022 katika vituo vya kutolea huduma za afya 16. Lengo lilikuwa ni kutoa matone ya vitamini A kwa watoto 27,143 na jumla ya watoto 26,207 walipata matone ya vitamini A sawa na asilimia 97.